Na kama tunakumbuka katika sajili zilizotikisa kichwa na kushika headline, ni mbali achana na utambulisho, ni ile kufukuzia signing ya Balla Conte.
Utambulisho tu wa Balla Conte. Yes.
Kuna vyanzo vilikuwa ni ilikuwa ni ukiamka unasikia chanzo hiki, mwandishi huyu anasema kwamba 100% Balla Conte kashasainiwa Yanga.
Simba, eh.
Ukiamka huyu anakwambia Balla Conte ni uhakika asilimia mia Simba.
Ni uhakika Simba.
Ilikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa vuta ni kuvute, na kwangu mimi mwalimu Fadlu Davids alikuwa tayari kashamuona, isipokuwa ni Kete alizidiwa, wenyewe wanasema ujanja wa engineer, akapiga mafekete yake ambayo huaga kila siku anayapiga dhidi ya Simba, akainasa saini ya Balla Musa Conte na kutua Jangwani. Lakini kwa mwalimu Fadlu inaonekana bado hajakata tamaa naye, bado anamhitaji kwa sababu amesikia unajua kuna namna ambavyo Ombeni mimi naweza nikawa na kitu ambacho nakitumia ukaona kama huyu mbona akitumia hivi, akitumia sahihi, yani kuna kitu
Bado anamhitaji, yeah. Na hivi amesikia Young Africans hawana matumizi naye tena.
Yaani ukienda kukitumia kwa tofauti wewe ama ukakitransform kinakuleta kitu kikubwa.
ambacho kwa utofauti. Yeah, yani mwalimu Fadlu huenda kichwani kwake bado kuna namna ambavyo ana ya kumtumia Balla Conte ambayo yeye anaiona hii ni
Ana namna yake ya kumtumia Balla Conte ambayo yeye, alikuwa anamtaka
Anaona nikimchukua Balla Conte nikimswitch hapa Raja,
sahihi. Conte. Yeah.
atafanya kitu
kuna namna anaweza akanisaidia.
Yani Balla Conte Sfaxien sio huyu wa Yanga. Kuna namna ambavyo kuna kitu hapa hakiendi sawa.
hakiko sawa.
Mimi nataka kitu kiwe hivi na hivi, Balla Conte atakuwa sawa. Ndio maana tumesikia anamfukuzia na
Lakini Idris, kutokana na kumsikia Mwalimu Fadlu kwamba anatamani kupata huduma ya Musa Balla Conte, hii sasa inaanza kutuprove kwamba kumbe ni kweli hichi ambacho kinazungumzwa kwamba kuna mchezaji fulani kuende Simba lakini hakwenda, akaenda Yanga.
Yeah. Yes.
Sasa kwa sababu kipindi ambacho Balla Conte anasajiliwa Yanga, Fadlu alikuwa hajaondoka.
Fadlu, yes.
Fadlu alikuwa hajaondoka.
Kwa hiyo inatudhihirishia kabisa
Na Fadlu alikuwa anamtaka Balla Conte.
Kwamba Fadlu alikuwa anamtaka.
kwamba kuna kaujanja kalifanyika.
Sio, hiyo ipo wazi kwamba Fadlu alikuwa anamtaka Balla Conte kampendekeza, isipokuwa Engineer Hersi Master kapiga kete zake sawia, akaenda kumchukua kijana akamshusha Jangwani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mambo hamuendei sawia na bado mwalimu ana shauku naye. Yaani kuna namna ambavyo kama nilivyosema anamuona Balla Conte sio yule ambaye yeye anayemuona kichwani, sio Balla Conte ambaye